Ili kuwa wa kwanza kupata habari zetu, subscribe na bonyeza kitufe cha kengele. Asante.
Hujambo mtazamaji wa Kismaty TV, karibu katika kipindi cha ujasiriamali na vijana, kipindi ambacho kina lengo la kukuelimisha ewe kijana ambaye kwa sasa upo nyumbani unatutazama kupitia Kismaty TV, na hii leo uko na mimi Jessica Chebiala, lakini siko peke yangu, niko na Fatina Suleimani ambapo tutakuwa tukishirikiana wote katika kipindi hiki, na tuko na mgeni wetu ambaye atakuwa anatuelekeza nini na kwa nini yeye alikuwa mjasiriamali ili hali ni mfanyakazi. Karibu.
Asante sana.
Kwa majina unaitwa nani?
Mimi naitwa Carolina Johansson, ni mtangazaji lakini pia ni mwanaharakati wa masuala ya kiujasiriamali.
Kiufupi tu labda mtazamaji angependa kufahamu nini maana ya ujasiriamali.
Okay, tunapozungumza kuhusiana na dhana ya ujasiriamali, naweza kusema kwamba ni ile hali ya udhubutu, ni ile hali ya kujaribu kuweza kufanya kitu, lakini kile kitu ambacho unajaribu kukifanya, unakifanya kwa uhakika na kwa usahihi zaidi pasipokuwa na hofu fulani.
Labda ni lini ulianza huu ujasiriamali, kwa sababu tunavyoona vijana wengi kwa sasa wanasoma sawa, yani mtu anategemea ile elimu yake, lakini hiki kitendo cha kuthubutu yeye anakuwa hapendi. Sasa sijajua kama hapendi au ndo tunasema ubunifu unakuwa haupo.
Okay, mimi naweza kusema kwamba swala la ujasiriamali nimelianza mwaka jana, lakini pia kwenye swala la udhubutu kufanya kitu fulani kulingana na kile ambacho nimekisoma, hiyo imetokana na mimi mwenyewe baada ya wazazi wangu, lakini pia baba wa kiroho kunituni kukaa katika mazingira yale ambayo ninapaswa kukaa.
Labda katika ujasiriamali ni changamoto gani unazokutana nazo hasa wewe kama binti?
Okay, katika swala zima la ujasiriamali, labda nifafanue kidogo kwamba ninachokifanya ni kitu gani. Kuna vitu ambavyo viko hapa mezani, ni vitu ambavyo ninavitengeneza mwenyewe kwa kutumia mikono yangu, lakini pia vitendea kazi ambavyo tunavyo. Zipo changamoto mbalimbali ambazo tunakutana nazo, ninakutana nazo katika swala zima la ujasiriamali, kwa sababu ujasiriamali ambao ninaofanya nimejikita zaidi katika kuwasaidia vijana, na vijana ambao ninawasaidia vijana katika vyuo mbalimbali hapa nchini, lakini pia jamii kwa ujumla, au pia nimewapa nafasi kubwa especially kwenye upande wa wanawake, mabinti ambao ni yatima, hao nimewapa nafasi kubwa ya kuwasaidia. Lakini kitu ambacho ninakutana nacho katika swala zima la kutoa yale mafunzo, changamoto ambayo ninakutana nayo katika swala zima la hizi semina ambazo ninazitoa ni swala kubwa la udhamini wa kile kitu ambacho ninakifanya mimi. Kwa sababu kwa mfano unaweza ukaenda katika maeneo ya vijijini, umefika kijijini, una organize na watu vizuri kwa ajili ya kutoa mafunzo, kutokana na gharama ya vitendea kazi inakuwa ni changamoto. Kwa hiyo inanipasa kutafuta sponsor kwa ajili ya kuweza kunisupport mimi kuweza kutoa yale mafunzo. Lakini sponsor inakuwa ni changamoto. Sio sponsor peke yake, mwitikio pia wa jamii kuhusiana na kile kitu ambacho unakifanya. Unaweza ukatumia nguvu zako nyingi ukapata sponsor, lakini pia ukafundisha watu vizuri, lakini respond ya watu kuhusiana na kile kitu ambacho unakifundisha ikawa ni ndogo.
Ikawa ni ndogo.
Hapo kwako na swali. Sasa umesema wewe ni mtangazaji alafu bado unafanya ujasiriamali. Sasa unaweza ukajigawaje hapo, yani kuwa mtangazaji, ujasiriamali na mambo hivyo ndio hivyo mengi, kwenda vijijini kuelimisha watu. Hapo unajigawaje?
Okay, kitu ambacho ninakifahamu nilifundishwa na mkuu wangu wa chuo, Director Mayagila, kwa anazungumzia sana kuhusiana na swala la muda. Ukiweza kujipanga vizuri katika kumanage time katika yale mambo ambayo unayafanya, ni hakika utaweza kufanikiwa. Kwa mfano mi ratiba yangu kuanzia asubuhi mpaka kwenye mida ya saa 10 ninakuwa na ratiba za ofisini. Lakini kwenye mida ya jioni kuanzia kwenye saa 3 mpaka saa 7, saa 8 nakuwa ninafanya shughuli zangu za kijasiriamali. Kwa hiyo almost inakuwa ninalala masaa kama 3, yani si kwamba nasema leo nimelala sana, masaa 4.
Labda kwa upande mwingine, sisi kama we ni binti, sisi wasichana tunakuwaga na kasumba nyingi. Yaani mtu hawezi kujiinua mwenyewe, anakuwa anategemea msaada kutoka fulani, yaani support kutoka sehemu fulani. Labda kwako wewe ipoje? Sasa umeshatuelezea kwamba hauna sponsor. Je, hamna mtu yeyote anayekusupport tofauti na wewe hapo?
Okay, labda niweke wazi ili kwamba mafunzo haya nilivyoenda kujifunza mafunzo kidogo nilitumia gharama kwa ajili ya kupata haya mafunzo ambayo alinifundisha, nilienda Nairobi akanifundisha kutengeneza hii zulia hii aina ya shag ambayo alinifundisha kwa gharama shilingi 50,000. Baada ya kunifundisha kutengeneza hii zulia, hivi vitu vingine vyote hivi nilijifunza mimi peke yangu. Nilijiongeza kwamba well, nimeshafahamu kuhusiana na zulia, kwa sasa hivi nifanye nini, kitu gani kingine nikifanye. Na nikijaribu kuangalia gharama za kuanza kununua labda nyuzi, vitendea kazi sio kubwa. Kwa hiyo ule mtaji mdogo ambao nilikuwa nao, ule ule niliweza kubudget, niliweza kujibana, mwisho wa siku nikaweza kufika hata hapa nilikofika.
Labda ulianza, labda mtaji ilikuwa ni kiasi gani? Maana kuna watazamaji wanatutazama kupitia Kismaty TV wanatamani wangejua ni kiasi gani cha pesa labda ulianza nacho. Maana mtu anaweza akawa na shilingi 10,000 akajua labda anaweza kuanza nayo, jambo ambalo unaweza ukamsaidia mtazamaji wa Kismaty TV.
Okay, mimi niseme tu ya kwamba basi mtazamaji kwamba nilianza na mtaji wa shilingi 1500. Nilianzaje na mtaji wa shilingi 1500? Nilinunua, kuna hizi nyuzi ambazo maduka mengine wanauza shilingi 1200, nafikiri 1300, lakini almost inakuwa ni mpaka 1500.
Ndio.
Kwa hiyo nilichokifanya nikaenda nikanunua nyuzi za mfumo huu ambazo ukiangalia nyuzi hizi ni nyembamba zaidi tofauti na nyuzi hizi nyingine. Si unaona? Kwa hiyo nikanunua nyuzi hizi kama bunda tatu, nikatengeneza hivi vidude kama hivi kwa ajili ya kuweka ufunguo, lakini pia nikatengeneza hivi kwa ajili ya kuweka kwenye pochi, lakini pia nikawa narembesha hizi kalamu.
Kalamu.
Nilianzaje? Kalamu ni shilingi 200, zinauzwa dukani, kalamu nyingi 200, 300. Unairembesha namna hii, ukishairembesha ikikaa vizuri hivi, ukienda kuiuza unauza mpaka shilingi 2000, shilingi 3000. Kwa hiyo kile ambacho nilichokuwa nakipata nilikuwa nakihifadhi, ile budget ninahifadhi hivyo hivyo, ile faida ninahifadhi, mwisho wa siku nikaweza kufika nilipofika. Si lazima uwe na material yote, si lazima uwe na chuma kama hii, si lazima eti uwe na vitendea kazi kama hivi vya hereni hivi, hapana. Unaweza ukaanza na shilingi 1500. Cha msingi ni kuweka malengo kwamba well, mimi ni nani, natakiwa kufanya nini na ni kwa nini nipo katika level hii ambayo nipo. Ukishaelewa vitu itakusaidia wewe kuweza kufika mbali zaidi.
Yeah, kwa hiyo tukiona hivi vitu vyako hivi, wewe unaweza kuwa kama una ofisi yako, tujue unapatikana wapi, ili mfano mpenzi mtazamaji ajue kwamba wewe unapatikana wapi, awe kiurahisi kukupata. Yaani unapelekea mteja moja kwa moja nyumbani au una ofisi yako mwenyewe, unaweza ukatuambia?
Okay, kwa sasa mimi niko Arusha kwa Morombo, lakini ninazunguka mikoa mingi. Ila kama mtu anahitaji labda niweze kumfundisha au labda anahitaji ushauri wa aina yoyote, naweza nikatoa tu namba ya simu ambayo ni 0756 87 78 19. Hiyo inakuwa ni rahisi kwa sababu mara nyingine unakuta niko Arusha, mara nyingine niko Dar, niko Tanga, nakuwa nazunguka maeneo mbalimbali.
Okay, mtazamaji wa Kismaty TV, huyo ni mgeni wetu ambaye tuko naye kwa siku hii ya leo, anaitwa Caroline. Unaweza ukampata kupitia simu nambari aliyoisema hapo ili kuweza kujifunza zaidi kuhusiana na kitu anachokifanya. We kijana uliyeko nyumbani unaitutazama kupitia Kismaty TV. Sio mpaka uwe na mtaji wa 50,000, laki, shilingi 1500 ni mtaji tosha. Kwa hiyo unaweza ukaanza ujasiriamali wako kidogo kidogo na ukaja kuwa mtu mkubwa kama ndugu yetu hapa Bi Caroline.
Yeah, yani unajua ni wachache sana wanaosubutu kitu kama hichi kutafuta hivi. Kwa sababu watu wanajua labda ajira, wanakaa nyumbani wanasubiria labda mpaka ajiriwe afanye kitu fulani. Wewe unaweza ukawashaurije watu kwamba wanaokusikiliza vijana kwamba wafanye kitu fulani ili wafike hapo ulipofika, kwa sababu umesubutu kufika mpaka hapo wewe si kitu kidogo, ni kitu kikubwa. Kwa hiyo utawashaurije labda vijana wapambane wafike kama hapo ulipofika?
Okay, swala la udhubutu ni kitu cha msingi katika kitu chochote kile ambacho unataka kukifanya kwenye maisha. Sio ujasiriamali peke yake. Chochote kitu ambacho umekusudia kukifanya lazima uhakikishe kwamba mimi nimedhamiria nini ili niweze kutimiza malengo yangu. Cha msingi niweze tu kuwashauri vijana wa Kitanzania, wasikilizaji wote, lakini pia watazamaji wote ambao wanatazama ETV kwamba Kitu ambacho umekusudia kukifanya, hebu kifanye kama jinsi ambavyo umelenga kukifanya. Usiogope kukatishwa tamaa, wala usiogope kwamba mimi mtu fulani atanionaje, jamii itanichukuliaje, watu watatafakari kwamba niko vipi. Hapana, wewe umelenga kufanya kitu fulani cha kimaendeleo, hebu fanya kile kitu, alafu cha msingi mtangulize Mungu.
Sawa, tumepata kujua kwamba hivi unavyotengeneza hizi uzi, sio gharama kupata nyuzi kama hizi kubwa kubwa hivi, kama gharama yake labda?
Okay, swala la upatikanaji wa material sio ghali, naweza nikasema hivyo. Kwa mfano kama mtu ambaye nimemfundisha, baada ya kumfundisha akiwa anahitaji material, kwa mimi namuuzia material, unampatia material, inakuwa ni rahisi kidogo. Lakini ukienda moja kwa moja kwenye maduka, sio ghali kusema kwamba ni gari ya kivile. Hapana, kwa sababu zipo mbinu nyingi ambazo unaweza ukazitumia ili kuweza kutengeneza vitu vyako mbalimbali. Kwa mfano ukijaribu kuangalia hii zulia, tunaona tumetengeneza na huu wavu, si ndio? Huu wavu kidogo una gharama yake, lakini pia unaweza ukatumia, kuna kitu kingine ambacho unaweza ukakitumia ukatengeneza zulia hii na ikawa jinsi ilivyo.
Yeah.
Labda umetuambia kwamba kuna muda unakuwa unafundisha watu, labda ni kiasi gani wanalipa ili uweze kuwapatia mafunzo ya utengenezaji wa mazulia?
Okay, kwa sababu mimi nimejikita sana kwa ajili ya kuwasaidia vijana, wanawake, especially mabinti, ndo nimejikita kule zaidi, na ninatamani huu ujuzi ambao ninao wao pia waweze kuupata. Kwa hiyo mimi ninachokifanya mara nyingi ninatafuta sponsorship kwa ajili ya kuweza kunisupport ili niweze kununua yale material. Kwa hiyo ninachagua tu eneo moja kwamba siku ya leo nitaenda chuo fulani au siku ya leo nitafanya mafunzo yangu mkoa fulani. Kwa hiyo nikienda kufanya mafunzo katika ule mkoa, ina maana wale wanaohudhuria katika yale mafunzo hawatoi gharama ya aina yoyote. Kwa hiyo ukija kwenye semina, ina maana kwamba unakaa pale unajifunza mpaka unaelewa hivyo.
Labda umetuambia kwamba kuna muda unakuwa unafanya semina vijijini na mwitikio unakuwa ni mdogo. Labda unavyoenda unavyofanya mizunguko ya vyuoni, wao mwitikio wao ukoje?
Okay, kwenye upande wa vyuo mwitikio unakuwa ni mkubwa kutokana na kwamba jaribu kufanya research za vyuo. Mara nyingi unakuta vyuo vina wanafunzi wengi, alafu tukijaribu kuangalia zile promo za kwenye vyombo vya habari ambazo ninafanya, mara nyingi na zenyewe zina support. Lakini kwa upande wa vijijini ni mara chache sana coverage za media zetu hizi kuweza kufika maeneo ya vijijini. Japokuwa kuna nyingi ambazo zinafika, lakini sio nyingi sana kivile.
Umejiwekeza hapa Arusha au una mikoa mingine ambayo unatembelea labda ili waweze kupata
Labda kama Kilimanjaro, Tanga, Dar es Salaam na pengine
Tanga, au ni hapa hapa Arusha ndio umejiwekezea?
Okay, mi naweza nikasema tu ya kwamba hili jambo nililianzia mkoa wa Kilimanjaro na mafunzo yangu ya kwanza niliyatolea Moshi mkoani Kilimanjaro. Baada ya hapo nikaenda Tanga, nikafanyia kuna sehemu moja inaitwa Nguvu Mali, nikaweza kuwafundisha vijana kule. Kwa hiyo semina yangu ya tatu nilifanya juzi katika chuo cha uandishi wa habari na utangazaji pia hapa jijini Arusha, ambapo niliweza kukaa na vijana na wanachuo tukaweza kujifunza na kuelewa mambo mengi ambayo basi yanatukabili katika maisha.
Yeah.
Namna hiyo, mtazamaji wa Kismaty TV, tunaendelea kupata mambo mbalimbali kuhusiana na ujasiriamali na vijana. Ewe kijana uliyepo nyumbani unayetutazama kupitia Kismaty TV, mtaji sio lazima iwe hela kubwa. Shilingi 1500 inaweza ikakufikisha mbali kama dada Karo anavyotuambia hapa. Na kwa sasa ambapo tunajua nchi yetu ya Tanzania ni nchi ya viwanda, inatutakiwa sisi vijana tufanye kazi na mambo ya ujasiriamali kama haya ili tuweze kuinua uchumi wa nchi kama Dr. John Pombe Magufuli anavyodai ndani ya serikali yake.
Yeah. Hapa nimeona chupa. Ina maana hizi chupa zinafanya yani hapa hizi chupa ni za soda au ni chupa special kabisa ya kutengenezea hii hapa?
Kwenye swala la hatutengenezi chupa cha kwanza, labda niliweke sawa ili kwamba hatutengenezi chupa, tunachokifanya tunarembesha chupa. Kwamba chupa inakuwa tayari imetengenezwa, lakini kuna jinsi ya kurembesha chupa.
Narembesha.
Yes, vitu ambavyo tunatengeneza ni vitu kama maua. Jaribu kuangalia kama ili hapa, ili ndo nimetengeneza, sawa? Ili ndo natengeneza mwenyewe. Lakini kitu kama chupa tunarembesha. Kuna vitu kama hizi hereni hizi nazo pia tunarembesha.
Na vitu kama hivi, jaribu kuangalia hivi ya kuvaa mikononi kama bangili hivi navyo na vyenyewe tunafanyaje?
Unarembesha.
Tunarembesha. Kwa hiyo sasa ni ubunifu tu kwamba yes, namna hii. Ni ubunifu tu kwamba unaangalia kwamba natakiwa nifanye nini cha utofauti kwamba well nitatengeneza banio kwa mfumo huu, lakini nitengeneze la mfumo wa namna gani ili watoto waweze kulipenda, ngoja nitengeneze la namna hii. Yes. Kwa hiyo unaweza ukatengeneza la namna hii na bado ukaona kwamba naweza tena nikatengeneza mfumo huu.
Mfumo huu. Kwa kweli.
Yes.
Labda kwa watu wanaotutazama kupitia Kismaty TV, ungependa kutoa ushauri gani especially kwa wanawake na wadada pia? Tunavyojua sisi wanawake tuna changamoto. Unakuta mwanamke hana kazi nyumbani, lakini yupo yupo tu na mwanaume hawezi kumruhusu kufanya kitu chochote. Je, unawashauri nini ili waweze kujikita katika swala zima la ujasiriamali ili kupunguza yale masuala mazima ya unyanyasaji wa kijinsia?
Okay, sawa. Asante sana kwa swali lako lizuri, lakini niliweke sawa kidogo kwamba kwa karne ya sasa hivi siwatetei wanaume, lakini ni kitu ambacho kipo wazi kabisa kwamba wanaume pia wanapenda wanawake ambao ni wapambanaji, kwamba mwanamke ambaye ni fighter anaelewa kwamba natakiwa kufanya nini. Though nikimwachia shilingi 10,000, 10,000 ataweza kuibudget, anaweza akatumia shilingi 5,000, 5,000 nyingine akaihifadhi. Tatizo linakuja kwa upande wetu sisi wanawake. Kuna ile hali ya kujisahau kwa upande wa wanawake. Ninasema hivyo kwa sababu evidence ninayo kwamba kuna baadhi ya wanawake ambao wakikaa tu nyumbani wanaridhika na maisha ambayo wanayo. Lakini mimi niseme tu kwamba kwa mfano ukiwa na ujuzi kidogo kwamba sasa hivi ndio ninalea, lakini pamoja na kulea ngoja nijifunze jinsi ya kutengeneza hizi zulia, niseme hivyo. Kwa umekaa nyumbani umepumzika, unashona tu kidogo kidogo, ili inakusaidia mwisho wa siku wewe kuweza kupata kipato fulani. Haipendezi, mimi naweza kusema kwamba haipendezi, tena haipendezi kweli kweli kwamba hata hela ya saluni utegemee kutoka kwa baba, hela sijui ya nataka kununua kitu fulani utegemee upande fulani, haipendezi. Lakini ukiwa na kitu chako ambacho unakifanya unaweza ukawa huru zaidi.
Yeah, hapo hapo ulipoishia kwamba wadada nyumbani. Tulishika kwa tumeshazoea hizi urembo zinakuwa ni wasichana tu wanafanya wanatengeneza. Kwa hiyo kwa upande wa wavulana inakuwaje hapo?
Okay, mi labda niweke wazi ili kwamba hata aliyenifundisha mimi ni mwanaume aliyenifundisha. Yes, kwamba sasa hivi kwenye swala la ujasiriamali halina kusema kwamba huyu ni kaka, huyu ni dada, huyu ni mtu fulani. Hapana. Kila mtu sasa hivi anachangamka kwamba nifanye nini, kitu gani ambacho anaumiza kichwa, nifanye kitu gani ambacho jamii ikikisikia itanufaika, au mtu akipata hiki kitu atanufaika na ili jambo ambalo nalifanya.
Umesema umesomea na Kenya mafunzo mpatia Kenya. Kwa upande wa Tanzania mafunzo hayapo au ni kwamba hayajafika au ni kwamba tu ulipenda kwenda kusomea Kenya?
Okay, niseme tu ya kwamba kwa kipindi kile yule mtu ambaye nilikutana naye akanionyesha hizi zulia nikazipenda. Alikuwa ni mtu ambaye anatokea nchi jirani na Tanzania, kwa hiyo akanishirikisha, nikaona well naweza nikafanya hiki kitu kulingana na ratiba yangu, ndio na mimi nikatamani kufanya hivyo. Lakini kwa kipindi ambacho nimeishi kidogo kanda kaskazini, sijabahatika kuona hivi.
Kwa hiyo ndo kwanza ambao tu utafungua akili za watu.
Na yeye ndo inabidi uwe mwalimu wetu.
Yeah.
Sasa.
Umetuambia tarehe 28 mwezi wa 9 utakuwa na semina. Sasa hiyo semina, huku mwanzoni umeshatuambia kwamba mafunzo haya yani unatoa semina hasa kwa wanawake na mabinti wa kike, hujagusia wanaume. Labda hiyo semina ina maana wanaume wasihudhurie au
Okay, niseme kwamba semina yangu, semina ambazo ninazitoa mara nyingi ninalenga vijana. Sichagui kwamba kusema kwamba huyu ni wa kike, yani wote.
wa kike au wa kiume.
Lakini pia mabinti, nikiwa namaanisha, unajua katika jamii zetu tupo makundi tofauti.
Yes.
Unaweza kukuta mtu ni binti lakini ana mzazi mmoja. Mtu ni binti hana wazazi kabisa.
Hana wazazi.
Kwa hiyo kama wale ambao hawana wazazi kabisa, hao ndio mara nyingi ninapenda kujumuika nao katika kile ninachokifanya, nikiamini kwamba akijifunza kutengeneza zulia kama hili, akiliuza kama mfano hili hapa hivi, jinsi lilivyo shilingi 70,000 itakuwa imemsaidia.
Itamsaidia. Namna hiyo, mtazamaji wa Kismaty TV, tunaendelea na kipindi chetu cha ujasiriamali na vijana.
Uligusia kwamba na semina ambayo nafanya tarehe 28 mwezi wa 9.
Tarehe 28 mwezi wa 9.
Yes, ilikuwa nilisahau.
Labda itakuwa ni sehemu gani mtazamaji angependa kufahamu?
Ya, ni kweli kwamba na semina ambayo nimeiandaa kwa ajili ya jamii, na kikubwa ambacho ninakifanya sasa hivi ni kutafuta sponsorship ili kuweza kuhakikisha kwamba wale watu ambao wataingia kwenye semina kwa ajili ya kujifunza wao waingie kwa lengo moja. Kuna msemo mmoja ambao ninaupenda, unasema kwamba penda kuishi maisha ya vision na sio mission. Kwamba ukija kwenye semina unakuja kwa ajili ya vision moja, kwamba ninakuja pale kusoma na kuelewa.
Kwa ajili ya kujifunza kitu.
Yes, siji tu kwa ajili ya ile lazima nitoe kiasi fulani ndo niingie. Ndio maana ninatafuta sponsor kwa ajili ya shughuli kama hiyo.
Labda itakuwa ni mahali gani mtazamaji angependa kufahamu? Maana wapo watu wengi wanapenda wafike sehemu hiyo ili kujifunza zaidi.
Okay, mpaka sasa hivi sitoweza kusema moja kwa moja kwamba ni sehemu fulani, kutokana na kwamba lazima nipate budget ya sponsorship, kwamba sponsor wameniwezesha kwa kiasi gani kulingana na proposal ambayo mimi nimeiandaa. Kwa hiyo sasa kama mtu akipenda haya masomo, kama mtu akiwa anatamani haya masomo, ni rahisi sana. Anaweza tu akanipigia simu kwa namba ambayo nilitaja mwanzo, ambayo
Ungerudia aweze kuifahamu vizuri.
okay, 0756 87 78 19. Kwa hiyo unaweza ukanipigia tu simu mtazamaji, alafu basi tukaweza kuweka mambo yakawa sawa zaidi.
Ya hapo hapo mitandao labda ya kijamii, tunaona Facebook nini, ndio watu waendelee kupata kwenye Instagram, kama jina lako unaweza ukataja ili hata mpenzi mtazamaji ajue anakuonaje, maana sio hapa tu hapa atakupata, bali huko kwenye mitandao ya kijamii itakuwa ni uwanda mpana sana. Kwa hiyo ungetaja majina yako ya Instagram, Facebook ili wapate kujuza.
Okay, katika upande wa Facebook, mtazamaji anaweza akasearch jina ambalo ni Johnson Caro Ryan, namna hiyo alafu akanipata Johnson Caro Ryan katika upande wa Facebook. Lakini akija Instagram unaweza tukaandika Mami Ryan underscore Caro alafu ukanipata Mami Ryan underscore Caro ukanipata. Utaona tu nimeweka picha za mazulia, lakini pia kuna clip mbalimbali zipo kule, unaweza pia ukanipata.
Namna hiyo mtazamaji wa Kismaty TV, hadi kufikia hapo hatuna la ziada katika kipindi cha ujasiriamali na vijana, kipindi ambacho kimepata fursa ya kukuelimisha ewe mtazamaji kujua mambo mbalimbali yanayohusu ujasiriamali. Sio lazima uwe na mtaji mkubwa sana ndio uwe mjasiriamali, ila hata shilingi 1000 tu inaweza kukufanya ukawa mjasiriamali na ukafanya kitu ambacho ni kikubwa na watu wakaweza kukuelewa kitu unachokifanya. Ulikuwa nami Jessica Chebiala, lakini pia tulikuwa naye
Fatila Suleimani.
pamoja na mgeni wetu anaitwa Caroline. Asante.
Ili kuwa wa kwanza kupata habari zetu, subscribe na bonyeza kitufe cha kengele. Asante.